بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 22 mwezi wa Ramadhan mwaka wa 1441, tuendelee na silsila ya darasa za sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tulikuwa tuzungumzia am alwufud. Alwufud ni wale waliokuwa wakija kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa niaba ya makabila yao au kwa niaba ya jamaa zao kule walikotoka, wakija kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wengine kusilimu na kutoa bai'a kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wengine kutafuta sulhu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wengine walikuwa na malengo yao, mpaka wapo pia waliokuja kwa ajili ya kumuua Mtume sallam na hawakufaulu katika hilo. Na tulitaja baadhi ya wale ambao walikuja kwa niaba ya makabila yao kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na biidhnillahi taala leo tutamalizia baadhi ya wale ambao walikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Wafdu al-Ash'ariyin. Na leo tutazungumzia wa kwanza ni wafd al-Ash'ariyin, wa hum ahlu al-Yaman. Al-Ash'ariyun ni watu wa kutoka Yaman, na mpaka leo hivi tunavyozungumza wapo katika mji wa Al-Hudaida shamali al-Yaman. Kwa hao hesabika ni katika watu wa Yaman ambao alikuwemo baina yao sahaba mtukufu Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu wa ardhah, ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam amemsifu kwa kumwambia laqad u'tita mizmaran min mazamiri ali Daud, kwa namna ilivyokuwa nzuri sauti yake anapoisoma Qur'an. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kupita akiwa aswali qiyamul layl, akamsikiliza na akamwambia, lau kama ungeliniona ewe Aba Musa namna nilivyokuwa nikisikiliza kisomo chako cha Qur'an, laqad utita mizmaran min mazamiri ali Daud. Kabla ya kuja watu wa Yaman, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia masahaba wake, yaqdumu alaykum aqwamun, maana watakuja watu, hum araqu minkum quluban, wana nyoyo nyepesi zaidi kuliko nyinyi, ani bimaana waathirika haraka sana na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ni sifa Mtume sallallahu alaihi wasallam amewapa waumini katika watu wa Yaman. Faqadima al-Ash'ariyun, aliposema Mtume sana maneno hayo, wakaja al-Ash'ariyun kutoka Yaman. Faja'alu yartajizun, wakawa wakisoma kama ubeti wa mashairi pamoja, Huku wakipokezana ghadan nalqa al-ahibba Muhammadan wa hizbah, ghadan nalqa al-ahibba, kesho tutakutana na vipenzi vyetu, Muhammadan wa hizbah, Muhammad pamoja na kundi lake, yani masahaba wake. عن أبي هريرة رضي الله عنه وهو أيضا من أهل اليمن. أبو هريرة الدوسي yeye pia ni katika watu wa Yaman radhiyallahu anhu wa ardhah. قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول جاءكم أهل اليمن هم أرق أفئدة وأضعف قلوبا والإيمان يمان والحكمة يمانية. Na hii hadithi mpokewa na Bukhari na Muslim. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwapa watu sifa wanazostahiki taalifan lahum, ili kuwavutia zaidi na kuwavuta zaidi katika Uislamu na wampende Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa kila mmoja alikuwa akimpa haki yake katika sifa anazostahiki. Walivyokuja watu wa Yaman akasema jaa ahlul Yaman, wamekuja watu wa Yaman, hum araqu afida, nyoyo zao ni nyororo zaidi, nyoyo zao nyepesi zaidi kuathirika na maneno ya Allah na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa adhafu quluban, na maana yake ni hiyo. Wal imanu yamanin, akawasifu watu wa Yaman kwa iman, wale walioamini katika wao. Wal hikmatu yamaniya, na hikma ni ya watu wa Yaman. Hii sifa akawasifu nayo Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Na naam, watu wa Yaman walimnusuru sana Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Bali katika tafsiri ya aya ya ayyuhalladhina amanu man yartadda minkum an dinihi fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbuna adhillatin 'ala almu'minin a'izzatin 'ala alkafirin yujahiduna fi sabilillahi la yakhafuna lawmata la'im. Ahlu at-tafsir wa ba'd as-salaf wasema hum ahlul Yaman, hawa wanaokusudiwa hapa ni watu wa Yaman. Bali Ansar asli yao ni katika watu wa Yaman. Ansar asli yao ni katika watu wa Yaman, radhiyallahu anhum wa ardahum. وفي صحيح البخاري أن نفرا من بني تميم جاءوا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. Kuna kundi katika kabila la Bani Tamim walikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika Sahih al-Bukhari hii hadith, فقال لهم Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia abshiru ya Bani Tamim. Maana abshiru bishara hii nitawapa enyi watu wa kabila la Bani Tamim. Maana sikilizeni haya maneno nitakayowaambia na bishara nitakayowapa. Qalu bashartana fa'atina, ushatubashiria sasa tupe. Katika fikra zao wao walikuwa waona bishara ni mambo ya dunia tu peke yake, yani akikubashiria mtu abshir takuletea, maana yake nitakuletea kitu cha dunia kama mali ama kadha. Wakasema haya ushatubashiria, haya tupe. Fataghayyara wajhu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, uso wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ukabadilika. Na hii haimaanishi kuwa watu wa Bani Tamim ni waovu, la, ilikuwa ni mwanzo wao katika kuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, walikuwa bado hawajafahamu Uislamu kisawasawa. Wala hizi hadithi hazimaanishi basi wewe ukiwa watoka Yaman ni mtu mu'min kabisa na mwenye hikma kabisa. Wako watu waovu pia huko. Ardhi haimtukuzi mtu, ni mwenyewe akifuata maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala na kujiepusha na makatazo aliyokataza Allah subhanahu wa ta'ala, huyo amejitakasa kwa kufuata amri za Allah na kutekeleza maamrisho ya Allah na kujiepusha na makatazo aliyokataza Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa isije mtu akasikia hadith kama hizi akaanza kunyosha vidole kwa makabila ya watu fulani na akajivuna kwa kuwa yeye labda ni katika watu kutoka Yaman. Hii itategemea amali yako mwenyewe.
Kwa sababu ardhi haimtakasi mtu. Na ndio maana makhurafi wakosea sana kumzungumza vibaya Imam al-Mujaddid tu kwa sababu watoka Najd, na wakafasiri kuwa Najd inayokusudiwa pale si Najd ya Iraq, ni Najd ile ile inayoitwa Najd leo, ardhi ya Najd. Kwa ukawaona wasema maadamu watoka kule basi huyu ni muovu. Kwa kila anayetoka Misri ni Firauni, sio? Na hii inanikumbusha lile tukio ambalo niliwahi kueleza hapa. Walikutana mtu wa Saudia na Misri. Yule Msaudi akajijulisha kwa yule mwenzake kuwa mimi natoka Saudia, Riyadh, yani Najd. Akamwambia kule kuna kutoka pembe ya shetani. Yule bwana akanyamaza, akamwambia na wewe watoka wapi? Akamwambia Misri. Min haithu tala lana Fir'aun, kule ambako ametoka Firaun, sio? Ikawa ni kubezana kwa misingi yayo. La, sio sawa. Makka ambayo ni ardhi tukufu kuliko ardhi zote, ametoka nani? Abu Jahal na Abu Lahab. Kwa si kila anayetoka Makka atakuwa ni mtu wa kheri, la, ni amali yako, kwa sababu ardhi haimtakasi mtu. Kwa hivyo leo usije ukasema kuwa mimi huwezi kunifundisha dini kwa sababu ninazaliwa Mombasa. Mombasa kuna juhala wengi tu hapa, ni wengi majuhala kuliko wanaofahamu. Sasa huwa wakitembea kule, kwa mfano aende katika sehemu ambayo watu haswa sehemu za Kenya kwa mfano za bara, utaona ambia nyinyi mtanifundisha dini kwa sababu na mimi natoka Mombasa. Kwani nani aliyekuambia ukitoka Mombasa ndio ushakuwa na elimu? Ama ukiwa watoka kwa mfano mji fulani, mimi natoka mji fulani, hamali wa kwetu mwana wa chuoni wa mahali fulani, utaona wengine wasema hivyo. Si kweli, muongo. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a. Kila mmoja ingia katika hii aya, ametoka katika tumbo la mama yake hana ajualo. Ikiwa utatafuta ilmu, basi biidhnillahi ta'ala Allah akikuwafikisha utaipata ilmu, hata ukiwa watoka wapi, bila ya kutizama kabila lako wewe nani, bila ya kutizama nchi yako ni gani, bila ya kutizama ardhi unaotoka ni ipi. Kwa hili ni lazima lifahamike. Banu Tamim wakasema bashartana fa'atina. Mtume sana uso wake ukabadilika, sababu sio kila bishara ni ya dunia. Wajaa nafarun min ahli al-Yaman, wakaja kundi katika watu wa Yaman. Faqala lahum iqbalu al-bushra ya ahla al-Yaman idh lam yaqbalha Banu Tamim, ikubalini bishara yangu enyi watu wa Yaman pindi wameikataa bishara hiyo watu wa Tamim. Qalu qad qabilna, wakasema tumeikubali bishara yako. Thumma qalu ya Rasul Allah ji'na linatafaqaha fi din, ya Rasul Allah tumekuja hapa ili kuisoma dini ya Allah na kuifahamu dini ya Allah. ونسألك عن أول هذا الأمر، أي أول ما خلق الله سبحانه وتعالى من الخلق. Tukuuliza ni kiumbe gani ambacho cha kwanza Allah alichokiumba. Qala kana Allahu wa lam yakun shay'un ghayruhu, Allah subhanahu wa ta'ala alikuwepo na hapakuwa na chochote isipokuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kana arshuhu ala alma, na arshi yake ilikuwa juu ya maji. Wa kataba fi dhikri kulla shay, na akaandika katika lawh al-mahfudh kila kitakachojiri katika huu ulimwengu, kila kitu kimeandikwa. Hii ilikuwa ni wafd ya al-Ash'ariyin. Na kuna wafdu miongoni mwa wafud zilizokuja kwa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, wafd Bani Sa'ad ibn Bakr radhiyallahu anhum, kwa sababu hili kabila wote walisilimu, hakubaki hata mmoja katika kufuru. عن ابن عباس قال بعثت بنو سعد ابن بكر ضمام ابن ثعلبة وافدا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقدم عليه. بنو سعد بن بكر walimtuma Dhimam ibn Tha'laba kwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa niaba yao.
Dhimam radhiyallahu anhu wa ardha alikuwa bado ni bedui, hajasilimu, akienda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, faanakha ba'irahu ala babi almasjid fa'aqalahu, akashuka akamweka ngamia wake katika mlango wa msikiti wa Mtume sallam, akamfunga yule ngamia. Thumma dakhala ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa huwa fil masjidi baina ashabihi, kisha huyu bwana akaingia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa msikitini na masahaba wake. Faqala ayyukum ibnu Abdul Muttalib, Badwi, na walikuwa na jafaa kabla ya kusilimu. Ni nani kati yenu nyinyi ni ibnu Abdul Muttalib? Nani? Auliza kwa jafaa. وهذا من جفاء الأعراب. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أنا ابن عبد المطلب. Mtume sallam alikuwa mutawadhi alayhi salatu wassalam, na alikuwa akiwaelewa watu kuwa huyu ni mtu atoka sehemu fulani, ni bedui, lazima umsubirie kwa sababu atatumia lugha kali sana. Ana ibn Abd al-Muttalib, ni mimi hapa ibn Abd al-Muttalib. Faqala Muhammad, wewe ndio Muhammad? Qala na'am. Qala ya ibn Abd al-Muttalib, inni sa'iluka wa mughallidhun alayka fi al-mas'ala fala tajidanna fi nafsik, mimi nitakuuliza maswali na nitakuuliza kwa ukali sana, kwa hiyo usinichukulie, fanya subra, sababu ndiko nitokako huko, na maswali nitakuuliza, lakini nitakuuliza kwa ukali sana. Qala sallallahu alayhi wasallam la ajidu fi nafsi fasal amma bada lak, wala sitoudhika wala sitokasirika, uliza unachoona utaka kuuliza, uliza. Faqala anshuduka Allah ilahak wa ilaha ahlika wa ilaha man kana qablak wa ilaha man huwa kainun ba'dak, Allahu ba'athaka ilayna rasula. Akamuuliza kwa ajili ya Allah ambaye ni Mola wako na Mola wa jamaa zako na ni Mola wa wale waliokuwa kabla yako na watakaokuja baada yako. Je, kweli Allah amekutumiliza wewe kwetu sisi ni mtume? Qala Allahumma na'am. Mtume salama akamwambia Allahumma na'am. Faqala anshuduka Allah ilahak wa ilaha ahlika wa ilaha man kana qablak wa ilaha man huwa kainun ba'dak, Allahu amaraka an na'budahu wala nushrika bihi shay'a. Akarejelea tena vile vile kamuuliza na kuuliza, je, Allah amekuamrisha wewe kuwa sisi tumwabudu yeye peke yake tusimshirikishe na chochote? Wa an nakhla'a hadhihi al-andad allati kana abauna ya'budun, na tuache haya masanamu wanaomshirikisha nayo Allah subhanahu wa ta'ala ambayo babu zetu walikuwa wakiabudu. Qala sallallahu alaihi wasallam Allahumma na'am, ni kweli nimetumilizwa kuwakataza shirki. Thumma ja'ala yadhkuru fara'id al-islam, kisha akaanza kutaja moja, Allahu amarna bis-sala, Allahu amarna bikadha, Allah, moja kwa moja anza moja baada nyingine, as-sala waz-zaka wal-hajj was-siyam, yasaluhu anha bihadhihi at-tariqa. Kwa hii njia amuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thumma qala, kisha baada ya kumuuliza maswali yote, maskini hana maneno mingi Dhimam radhiyallahu anhu arda, baada ya kujibiwa haya maswali, qala inni ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Akatamka shahada radhiyallahu anhu. Qala wa sa'uaddi hadhihi alfara'id, na mimi hizi faradhi nilizozitaja nitazitekeleza. Wa ajtanibu ma nahaitani anhu, na nitajiepusha na kile ulichonikataza.
Wala azidu wala anqusu, lakini sizidishi wala sipunguzi, hapo hapo tu, usiniongezee kitu, sizidishi wala sipunguzi. Thumma ansarafa ila ba'irihi, kisha akageuka kenda zake, kapanda juu ya ngamia wake kaondoka. Faqala sallallahu alayhi wasallam in yasduq dhul aqisatayn yadkhul aljanna, kwa nywele zake zina mikia miwili hivi, sema akiwa ni mkweli basi huyo ataingia peponi. وفي رواية أن هذا الرجل قال والله لا أزيد عليها ولا أنقص، فقال صلى الله عليه وسلم أفلح والله إن صدق، amefaulu wallahi ikiwa atakuwa ni mkweli. ثم قدم ضمام على قومه فاجتمعوا إليه، ni mtu alikuwa yusikilizwa na jamaa zake. Dhimam akarudi kwao, akifika jamaa zake wakakusanyika, jamaa wakakusanyika. Fakana awwal ma qal, ikawa jambo la kwanza kabisa ambalo litamka, bi'satil Lat wal Uzza, ni waovu walioje Lata wal Uzza au masanamu mnaoabudu. Faqalu mah ya Dhimam ittaqi albaras waljunun waljudham, ogopa wewe utashikwa na mbalanga, wewe utashikwa na wazimu wewe. Si kama leo waweza kuambia ili kaburi ili mwaliabudu lina nini, wewe utashikwa na wazimu, acha kucheza nao hawa watu. Jamaa, kaburi linifanyeje? Haifai kuabudu hiki mnachokiabudu, wewe endelea tu hivyo hivyo. Unajua kuna baadhi ya hawasufia waitakidi kuwa kuna mawalii wanaopeleka ulimwengu, kuna mawalii wamepewa fursa ya kuupeleka huu ulimwengu, hili waamini masufi. Sasa nafikiri niliwahi kusema hapa nyuma huko, kuna wakati ilikuwa tuzungumza sana kuhusu masufi na itikadi zao chafu. Kama ni kweli, hebu waambieni watufanye tunyamaze, mnaotuita mawahabi, watufunge midomo. Kama hao ndio wanaopeleka ulimwengu, kama ni kweli, hebu waambieni watufunge midomo, sababu sisi tuwazungumza nyinyi kuwa mnachokifanya ni makosa. Ikiwa kweli yatasarrafuna fil kaun, wapeleka huu ulimwengu, basi na watufunge midomo, hawawezi. Na tuendelea kuzungumza ila an yasha Allah, kuwa itikadi zao wanazoitakidi chafu potofu kama hizo. Sasa hawa Allata wal Uzza, sema bi'sati Lat wal Uzza, ambe eyo Imamu ogopi we. Qala wailakum innahuma la yadhurrani wala yanfa'ani, ole wenu nyinyi, hawadhuru wala hawanufaishi hawa masanamu. Inna Allaha qad ba'atha rasulan wa anzala alayhi kitaban istanqadhakum bihi mimma kuntum fihi, Allah ashatumiliza mtume, nyinyi bado mmekaa hapa, akateremsha na kitabu kwa mtume wake kuwaokoa nyinyi katika haya mliyokuwa nayo. Wa inni ushhidu au ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah. Akatamka mbele yao, mimi nashuhudia kuwa hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah na Muhammad ni mtume wa Allah. Wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, ni mja wa Allah na mtume wa Allah. Wa inni qad ji'tukum min indihi bima amarakum bihi wa nahakum anhu. Moja kwa moja tu, hakuna kwenda kulia wala kushoto. Mmekuja hapa kutoka kwake kueleza alichoamrisha na alichowakataza. Fawallahi ma amsa min dhalika alyawm fi hadiratihi rajulun wala imra'a illa musliman. Siku hiyo hiyo haikuingia jioni, hakukubaki mwanamume wala mwanamke isipokuwa alikuwa Muislamu. Siku ile ile moja alivyokwenda kufanya da'wa. Wa hadhihi min barakati ba'd an-nas ala aqwamihim, katika baraka za baadhi ya watu kwa jamaa zao, ni sababu ya watu wao kupata kheri. Wamesilimu Kwa fadhila ya dua za watu wa kheri kama hawa na mahaba yao juu ya watu wao na nasiha za kuwatakia kheri jamaa zao, au kwa sababu zozote zile katika asbabu ambazo Allah amezijalia ni asbabu za watu kupata hidayah. Kwa hiyo huyu sahaba radhiallahu anhu arda akawa ni sababu ya kabila nzima kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na hapa ndio tutamalizia ufud yako. Makabila mengi yalikuja kwa Mtume sana ambayo hatukuyataja. Ukirudi katika vitabu vya sira utapata hii ni namudhaj, mifano wa wale waliotumiliza wale waliokwenda kwa niaba yao kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah taala tukirudi katika kikao kitakachokuja biidhnillah tutaizungumzia hajjatu alwadaa ambayo ni katika mwaka wa 10 baada ya hijra ya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Kisha moja kwa moja tuingie katika kumalizia na kufunga nyaraka za maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuzungumzia kifo cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.